Naweza nikatimiza majukumu mahususi ya wakati huu mahususi kwa klabu, naona ni heshima kubwa kwao. Kwa hiyo nimepokea vizuri na naona kwamba nimeheshimiwa na nimethaminiwa na klabu yangu.
Umehudumu kipindi kilichopita ndani ya klabu ya Simba na baadaye ukawa umeondoka. Pengine uliwahi kuwaza kama utarejea kuhudumu ndani ya klabu ya Simba kwa mara ya pili?
La kwanza sikutegemea na nilikuwa na mipango mingine kabisa. Nilikuwa kama unavyofahamu, nilikuwa na shughuli zangu za uandishi wa habari, nilijua huo ukurasa umeshapita. Lakini niseme kwamba sijaingia Simba kwa mipango mikakati yangu maalum. Ni kwamba kama unavyofahamu klabu ya Simba inapitia katika mabadiliko makubwa ya kimfumo, kiuendeshaji na kiutendaji, na mimi kama mwandishi wa habari kuna mambo fulani katika mfumo wa klabu imeona kwamba inataka kuendana na klabu yenyewe jinsi ilivyo, ili idara iendane na matarajio ya viongozi wa sasa hivi na matarajio ya wanachama na ufahamu wangu kuhusu klabu ya Simba na ufahamu wangu kuhusu mchezo kwa ujumla, kwa maana ya ndani ya Tanzania na nje ya nchi, unaweza ukawa ukasaidia katika kufanya maboresho ya mfumo wa utendaji, lakini pia mfumo wa uwajibikaji na namna gani ya kufanya shughuli katika mazingira ambayo Simba leo sasa hivi. Na ndio maana utaona kuna muda mfupi ambao nimepewa hiyo kazi, na Mungu akisaidia, kwa ushirikiano ambao nitapata kutoka kwa viongozi, wafanyakazi wenzangu wa klabu, lakini pia wapenzi, wanachama na nyie katika vyombo vya habari kama kina Yusuf Mkule, nadhani hatimaye hiyo kazi itafika inapotakiwa.
Naam. Kwa hiyo nawaahidi nini wanachama na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba sasa?
Kwamba tuko pamoja. Mimi ni mtu wao, wananifahamu kwamba tuko pamoja na yale majukumu ambayo viongozi wamenikabidhi kwa kushirikiana na wanachama wenzangu na vyombo vya habari na wafanyakazi wenzangu hapa Simba, nitaweza kuyafanikisha katika huo muda ambao uongozi una chini ya CEO Barbara Gonzalez pamoja na mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji, kwamba kazi hizi pamoja na wajumbe wengine wa bodi, kwamba kuna kazi maalum nitazifanya hizo kazi katika muda ambao nimepewa, ili kuhakikisha kwamba hata wakati nitakapokuwa sipo, yule atakayechukua na kuendelea, basi atapita katika njia nzuri ambayo itakuwa imetengenezwa tayari.